Na adabu nyingine ya mahari kubwa leo haipo, leo haipo, isipokuwa labda ndoa za mashehe ndo ipo ya mahari. Ile siku ya kuoa ndo siku ya mahari. Na hii adabu ni nzuri kweli, inasababisha migogoro ambayo tunaiona kwa leo ipunguke. Mimi nimewahi kuhudhuria ndoa Sheikh, kabla ya ndoa haijafungwa, wanasimama shahidi, wanasema sisi tumefika kuona mwanamke, wametupokea vizuri kwa heshima na adabu, na tumefikisha amana yao. Wamesema ngapi pale, takriban kama ilikuwa ni 500,000 za Burundi kile kipindi, tumefikisha 500,000 za Burundi kamili. Subhanallah. Msimamizi wa mwanamke akasema hamkunifikisha 500,000, mnifikisha 200,000. Unaona bana, usingesema hivyo, tutayaongea baadaye, acha kwanza ndoa iishe. Nikamwambia ndoa haiishi, msitaki kutuletea ujanja hapa. Ndoa haiishi, kieleweke, 300,000 zimeenda wapi? Unaona bana, njoo tuongee siri na shekhe. Tukaenda siri na wale wazee wawili mashahidi. Unaona sisi alitupa 500,000 kweli, kijana muoaji ametupa 500,000, lakini unajua pako ile transport na pako ile soda ya wazee na nini. Sasa mnajipa wazee, mnajipa. Sasa unaona pale pako watu wengi pale kwenye ndoa. Sasa unaona sisi ni wazee, tuna heshima zetu. Sasa ikionekana tumekula hizi hela itakuwa ni utovu wa adabu na nini, mngefunika funika, kisha baadaye hatufuniki. Mimi kulia hela za watu nini? Hatufuniki. Tunaenda pale tunasema wazi, jamani, muoaji katoa hela kamili, wazee nyinyi inabidi mrudishe hela ya watu. Wazee wakasema haiwezekani. Hapa inaonekana kama hakuna heshima ya wazee, na dini imesema wazee waheshimike. Aliyetusaidia alikuwa ni ule mume. Ule mume akasema sawa basi, naona wazee wangu wamekula sajula, hakuna mbia, haina neno, itakuwa ni deni kwangu. Tukamwambia deni kwako wewe, sio kwa wazee tena, kwako wewe. Sasa watukufu wa Kiislamu, ingelikuwa kwamba huyu mwanaume siku ya kwenda kuoa akaenda na mahari yake, haya yangetokea? So unaona kama tukiacha sheria ya dini ndio yanatokea puani. Kumbe tuache sheria ya dini jinsi ilivyokuwa. Wakati wa Mtume swalla salam, ukienda kuoa na mahari yako unatoa. Hakuna iti ya kuwapa wazee wawili waende kutoa mahari. Wazee wanafika nikaa barazani, walikuwa na siku nyingi wapate kuku, wanagawana zile hela, khalas. Wanachukua ndogo wanapeleka ndogo. Kwa hiyo tusiache sheria watukufu wa Kiislamu. Hii ni adabu njema, haipo.